OT Media, tumechangamka.
E bwana, tuko na moja kati ya shuhuda ambaye ameshuhudia tukio hili na ameshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuokoa hili gari ambalo lilikuwa lina teketea kwa moto hapa. Habari yako Fadhili?
Ni nzuri sana.
Kwanza ningependa nikufahamu kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Othman Juma Othman.
Ungetuambia wewe ulionaje tukio hili la gari linavyoteketea kwa moto na ilikuwaje? Ungetupa scenario nzima ya hili tukio.
Kiukweli kwa mara ya kwanza hili gari wakati linafika hapa limenikuta niko maeneo hapa ya bondeni nikiwa nasubiria usafiri wa kwenda mjini. Lakini baada ya kufika hapa lilikuwa linaendeshwa na watu wawili, wamama wawili nafikiri kwenye gari. Sasa walivyofika hapa nafikiri walikuwa walishaona itilafu ya gari kuwa lina changamoto. Huenda waliona moshi kwenye dashboard kwa ndani ama la hasha. Basi walipofika hapa wakasimamisha, mimi nikiwa nimesimama pale nikawauliza vipi, kuna changamoto yoyote? Yaani kama ile bahati nasibu tu. Basi wakaniambia yeye kuna tatizo lolote, ndo nikasogea kwenye gari. Kusogea hapa nikakuta kweli moshi unafuka kwenye dashboard. Kabidi niwashauri bwana, fungueni mlango tufungue boneti. Basi tukafungua mlango ule wa gari, tukafungua boneti ili tuweze kuja kunyanyua boneti tuangalie kama tunaweza kunusuru ili gari, hewa ipite na angalau tuweze kuzima moto, lakini jitihada zetu hazikuwezekana. Basi tukajitahidi hapa, lakini wakatokea Wasamaria wengine vijana wa mtaani tunaoishi nao hapa, kuna Mwarabu, kuna bodaboda kadhaa hapa walikuwepo. Basi kabidi tuanze changamoto ya kuzima ili gari kwa kutumia mchanga, maana hatukuwa na kitu chochote ambacho kinaweza kutupush. Lakini pia vile vile kulikuwa na waungwana wengine waliweza kusaidia kwa namna moja, ambao walikuwa na namba za fire walipiga, ingawa kidogo nafikiri muda haukuwa rafiki sana. Unaona? Kwa hiyo tukaendelea na jitihada zetu hizi za kuzima na mchanga na nini, lakini gari liliendelea kushika moto kwa kasi kubwa mno. Basi jitihada zilivyoshindikana, basi ikabidi na sisi tukae pembeni, tunawasubiria fire sasa watakapofika na wenyewe wa play part yao kama sisi tulivyo play kama wananchi.
Okay, shukrani sana. Wewe kama mwananchi na umeshuhudia, lakini pia umeziona changamoto ambazo zimetokea, pengine labda mngekuwa na uwezo mngeweza kusolve tatizo kwa wakati, lakini imetokea mpaka gari hapa linateketea. Labda wito wako kwa serikali, kwa wananchi pia kwenye ajali kama hizi?
Nafikiri tuwe active tu, yani ni ushauri kama serikali tuwe active kwa magari yetu yale ya vyombo vya uzimaji. Yani wanatakiwa wawe active na wawe muda wote wako online. Pale wanapopigiwa basi wanakuja kwa muda mwafaka. Lakini pia vile vile ni washauri wananchi wanaokaa pembeni ya barabara hivi tulivyo, kwa sababu kuna wengine walikuwa na mabomba ya maji lakini kutokuwa na mipira ile, ili gari tungeliokoa. Kwa changamoto ya maji kungekuwa na pressure ya mpira tungewahi kuliokoa mapema sana.
Shukrani sana.
Asante, karibu.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tulikuripotia hapo awali kwamba tupo kwenye eneo la tukio ambapo imetokea ajali ya gari aina ya TX Prado katika maeneo ya Nganza hapa jijini Mwanza. Hapa nyuma yangu ni masalia tu ya gari ambayo imebaki ambayo imeungua na moto. Tumefanya jitihada za kuongea na mashuhuda wa ajali hii ambao wameweza kutupatia maneno mawili matatu jinsi gani ajali ya moto imeweza kutokea, lakini vile vile tumeweza kufanya jitihada za kuongea na mmiliki wa chombo hichi cha usafiri, lakini kutokana na usiri wa taarifa hizi ameshindwa kutoa ushirikiano. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ili uendelee kupata taarifa zaidi kuhusiana na taarifa zote ambazo zinatokea hapa jijini Mwanza.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding.
Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.